Anapata nafasi?
Unakaa unabanapua Simba anafungwa. It's not fair. Mpanzu sio mchezaji.
Mpanzu huyo huyo.
Brasa. Niwahusie nyinyi waandishi wadogo zangu, niwahusie. Angalieni sana kwenye maisha yenu, fadhila zisiwanunue. Fadhila zikiwanunua mwisho mnakuwa nani? Watumwa. Na iko siku fadhila ikukununua, unaweza ukamchukua mke wa kaka yako ukampeleka dukani akanunuliwa soda na muni.
Sana control.
Wapo vizuruda wanaotumika kuisema Simba vibaya. Unasemaje Simba vibaya, timu ambayo inaongoza ligi katika timu 16 ligi NBC Simba inaongoza? Unaizungumziaje vibaya timu ambayo inaoshiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, iko nafasi ya pili, na inshallah Mungu akimpendeza tutamaliza tukiwa nafasi ya kwanza. Alafu nakuja kusema Simba haishindi ugenini. Nasema siku zote na nitaendelea kusema, tusimlaumu paka, tumlaumu aliyemtuma paka kuleta azima.
Na maana gani Kisugu?
Maana utajua wewe Sheikh. Usimlaumu paka aliyeleta azima, mlaumu aliyemtuma paka kukuletea nini? Azima.
Inaonekana kama imewauma. Mnaanza, mlikuwa nayo kwa muda mrefu, mnaanza kuyafunguka sasa.
Simba ituume kushinda.
Mlikuwa na zile na kero zenu zile, mnaanza kuwalipua.
Tuna furaha Sheikh. Tuna furaha. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwa na furaha. Kama leo mwalimu anaojua anasema Simba ndio kwanza iko 25, 25% ya kile ambacho anachokitaka. Na sisi Simba tunaamini Simba inajengwa. Wewe mwandishi unasemaje? Simba imekamilika?
Mwalimu Fadlu kwenye kauli zake alizungumza hivi.
Simba inajengwa. Wewe mwandishi kwa kuona Simba imekamilika?
Kama mwalimu amesema anatengeneza timu, mimi ni nani niseme imekamilika?
We kutianga tianga mpongote we. Kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo kutianga. Utasema sana mwaka huu wewe. Kasemo kazuri na kapenda sana kale, gusa achia klabu bingwa baki nafasi ya tatu. Gusa achia NBC baki nafasi ya pili. Mungu awajalie waendelee kusema.
Wamefunga goli zuri wenyewe wanasema ndo goli bora la michuano.
Tunashinda, tunajiongezea pointi, tunasogea kwenye kundi, wao wanashinda, wanakwenda dukani, wanapiga ngoma, wanacheza.
Kisugu.
Sasa uone anaenda kumpongeza kijana amefanya makubwa. Au uzalendo ukubali?
Yes. Moja kumpongeza si matokeo mazuri ambayo alofanya Mzize kwenye timu yake. Moja kumpongeza Mzize kujitambua katika kali yake ya maisha. Lugha hiyo chukua kodi. Hatumpongezi Mzize kwa sababu amekwenda kuipa pointi 3 timu yake dhidi ya Mazembe. Nampongeza Mzize kwa kujua kali ya maisha yake, anajua kwamba mpira una mwisho. Nampongeza katika kile ambacho alichokifanya. Na niwaombe sana Watanzania hususan wana michezo tukamuunge mkono kijana. Wewe unasemaje?
Mimi nakuunga mkono. Kafanya jambo kubwa.
Huo ndio kweli. Wanawakubali na kuwapongeza sana wachezaji ambao wanajua kali ya maisha yao kwa sasa walipo na baadaye wapi waendako. Kwa hiyo lazima katika msingi katika hiko namna moja au nyingine tumpe support Clement Mzize. Waandishi wa habari najua ana nguo bora. Wewe nenda kachukua t-shirt kwa Mzize, acha mambo yako wewe.
Nishachukua.
Ana t-shirt safi, ana raba za kisasa. Katika hili mnampongeza. Katika hili lazima nimpe support mdogo wangu.
Amewahi kujitambua.
Siwezi kukaa nyuma. Na mimi ni kuahidi tu na niwaahidi watazamaji, Jumatano mimi nakwenda dukani kwake na kwenda kuchukua viwaro.
Jumatano.
Unamsupport kijana.
Namsupport katika hili. Lakini kiwanjani Mzize ni anisamee tunabishana.
Tanzania mzima.
Naomba dua paishe.
Ila wao wanachokidai kwamba goli alilolifunga lile ndio huenda likawa goli bora la msimu wa michuano ya CAF Champions League.
Nendeni mkaangalie kwenye peji za CAF, tayari CAF washazungumza goli bora. Hususan kama na goli sinakuaga moja tu. Klabu bingwa shika goli linakuaga moja. Goli imeshapatikana shehe.
Ndio hili.
Jean Charles, wewe kuona mtu ana receive anaweka chumbani, huku ana defender huku ana defender. Alafu mwanaume anaunga kujiona vijana mjini anapeleka alipotagia njoo, unataka goli bora gani? Lile goli bora afu goli tiba.
Ila la Mzize.
Goli tu kama goli lingine.
Magoli kama bwana, hebu tuzianze kuzichanganua karata hapa.
Goli lingine.
Tuzichange karata vizuri. Kwa mnyama Simba kabakiza mechi mbili. Mechi ya kwanza dhidi ya Bravos, mechi ya pili dhidi ya Constantine katika uwanja wa Mkapa. Tukiichanganua vizuri na muona kama Bravos bado ana nafasi Ya kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Japo priority kubwa wanapewa Simba na Constantine kwa sababu wana alama 9-9. Tukiichanga karata vizuri, Simba anakwenda kufuzu kwa namna ama kwa staili gani?
Sisi tunakwenda kufuzu kwanza kwa ukubwa wetu katika nchi ya wapi wale wanani Bravo. Wapi nani wale?
Awa Angola.
Angola.
Na yule sio mtemo.
Ninachoamini Bravo ni timu nzuri, lakini sisi ni wazuri zaidi kuliko Bravo. Ninachoamini kwenye hiyo mechi, sisi tunaingia kama majanti, Bravo anaingia kama underdog. Tutamheshimu akiwa kwao, lakini tutamfunga. Moja panapovuja tumepaona. Ana mechi tatu ameruhusu goli 8. Panapovuja Simba kwa mara ya kwanza tunakwenda kufuzu tukiwa ugenini ya bebe haya.
Mmeshapaona. Na mlishawahi kufanya hivyo. Mimi sishangai kwa sababu hata Premier de Agosto pia kipindi yuko Juma Ramadhani Mgunda alishawahi kushinda goli 2 katika ardhi ya Angola, nyumbani na ugenini.
Tunakwenda kushinda, lakini hatutaidharau hii mechi. Na nakwambia, nawaambia wana Simba ninavyowajua, hakuna vita tunayokwenda kupigana ambao hatujawahi kupigana kama vita ambayo tunakwenda kupigana nayo Angola. Hakuna mechi ambayo Simba toka izaliwe tunayohitaji kupata alama kama mechi ambayo tunakwenda kucheza na Bravo. Na naamini mtendaji mkuu wa klabu ya Simba anajua, Anti Zubeda anajua ugumu wa hii mechi na anajua umuhimu wa hii mechi. Sisi Simba haja yetu kubwa sio kufuzu robo finali, haja yetu kubwa ni kuongoza kundi.
Leo hii matarajio yenu yamekuwa hivyo.
Matarajio yetu sio ya robo finali, matarajio yetu ni kuongoza kundi ambalo tunaongoza la shirikisho barani Afrika.
Lihali mara ya kwanza Kisugu. Lihali kauli yenu Kisugu, mara ya kwanza mlikuwa mnachanga karata zenu kufuzu hatua robo finali. Leo hii mnataka kuongoza kundi tena.
Tumewahi kuongoza kundi lina vigogo wa Afrika.
Nafahamu AS Vita na Ahli walikuwa ndani yake, mkaondoka na alama 13.
Kama tulifanikiwa kuongoza kundi ambalo lilikuwa na klabu bora katika klabu bora namba 1 katika bara zima la Afrika. Leo tushinde kuongoza kundi lina Bravo na Constantine.
Na ikatokea mkishinda.
Sheikh, kama kafu angekuwa wanatuambia ile mechi ya kukata rufaa, sisi tungekata rufaa, afu tungeambia Bravo tunahitaji tena kurudiana hapo hapo nyumbani.
Hapa kwa Mkapa.
No, kwao Algeria. Sio tufunga 2-1.
Bravo.
Nani ya Constantine?
Constantine, yes.
Kama ingekuwa ile mechi inahitajika kurudia, sisi Simba tunaiomba irudiwe pale pale kwao. Alafu tuone watoke wale. Kwani ile mechi ya Bravo, ile mechi ya Constantine na Simba ni sawa sawa. Mungu kuna muda mwingine anamnyima riziki mtu mwenye akili timamu anampa chizi, si ndio ile mechi?
Ni sawa sawa?
Wewe hujawahi kuona chizi anakula mtu mwenye akili timamu anapata shida na wanawe? Ndio ile mechi. Lakini brother, Simba na mabadiliko makubwa. Kubwa ni waombe sana mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kuisupport management yetu, tuendelee kuwasupport wachezaji wetu. Mimi naamini tukiendelea kuwapa support wachezaji wetu tutakwenda kufanya vizuri. Kiko kikundi kimeanzishwa kwa namna moja au nyingine, wao kazi yao kubwa kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoa morali wachezaji wa Simba. Bahati nzuri wachezaji wa Simba wanajitambua. Mimi nimepata bahati jana kuzungumza na wachezaji wa Simba baada ya ile mechi, wanasema brother, vita mnayopambana kwenye mitandao tunaiona, na watu wanatukebei na kutudharau sisi tunawaona. Hatupati nafasi ya kuongea kwenye mitandao ya kuwajibu, lakini tunapata nafasi ya kwenda kucheza dakika 90, ndio majibu yetu yatapatikana huko.
Majibu yenu.
Yatapatikana huko, sio mimi wao. Majibu yatapatikana huko.
Sasa dirisha la usajili tayari limeshakwisha kufunguliwa na kama ndio hivyo Elie Mpanzu tayari. Kituo kinachofuata mnadhani nyinyi mnaenda kurekebisha idara gani haswa ili muweze kuhakikisha ya kwamba mnakuwa fiti kamili gado kuelekea kwenye michuano hii ya robo finali pamoja na hatima ya wanasimba kwenye hatua ya nusu finali?
Fadlu Davids ana majibu mazuri kuliko mimi. Kwa kikubwa mimi nafikiri mwandishi una nafasi kubwa, nafasi nzuri, ni jambo la kitaaluma. Tafute mwalimu wa Simba, Davis atakwenda kukujibu. Lakini kweli usajili umefunguliwa?
Tayari.
Mbona Israel Mwenda acheze? Au mwalimu hajaamua?
Pengine labda mfumo gusa achia, bado yule anagusa anakaa.
Asante, nawashukuru sana bwana.